Rudi kwa Mwamposa, tajiri anaga makosa, machinga na
Bana, huyu ni mzee mzima Harmonize, kwamba tunachojaribu kuelezwa sasa hivi na bwana mzima Mwijaku, yani mzee wa za ndani kabisa. Basi Mwijaku anasema eti kwamba Kajala kamlazimisha Harmonize abadilishe vitu vyote vya ndani ikiwemo kitanda, kwa sababu hataki kuchangia kitanda chukua amelala Posh Queen, na Harmonize tayari ameanza kutekeleza agizo hilo. Yani ni agizo kutoka kwenye mamlaka husika ya kwake Kajala Masanja. Kajala Masanja amesanukia kwamba yawezekana basi kuna jambo baya ambalo linaweza likamkuta endapo kama akishare vitu na mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anaishi katika nyumba hiyo. Basi ndio maana Harmonize mpaka kwa hivi sasa tumuoni na Kajala. Yani ni kwamba Harmonize mpaka kwa hivi sasa kwa mujibu wa Mwijaku, yani Mwijaku anachokisema kwa hivi sasa kwamba Harmonize na Kajala tayari ni wapenzi katika mji wa Dar es Salaam. Yani ni mji ambao yeye mwenyewe binafsi anasema yeye ni paka wa mji, paka wa mji ambaye anajua matatizo yote ya mji mzima na anajua uchoro zote za mji mzima. Kwa hivi sasa anachokijaribu kutuambia kwamba Kajala tayari amesharudi kwa Harmonize na Harmonize mpira umerudi kwa kipa. Harmonize kwa hivi sasa anapika na kupakua, yani anachokula sasa hivi Kajala na yeye pia anakula hicho hicho. Yani ni siri sirini mpaka pale mambo yatakapokuja kukaa shwari, yani vitu vya ndani vitakapokuwa vimekamilika, basi ndipo Harmonize na Kajala watakuwa tena pamoja. Hizo ni za ndani kabisa kutoka kwa Mwijaku. Sijui kama ni kweli au ni uongo, kwa sababu Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anajua siri nyingi za mji, lakini pia ni mtu ambaye anajua kuongea uongo mwingi sana katika mji huu. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.